Sisi sote wapi? Kwa Kristo pale alipoangikwa msalabani. Kwa maana tunaona kwamba alichubuliwa, tunaona kwamba alizalauliwa, tunaona kwamba alitemewa mate, tunaona kwamba alifedheheshwa. Kwa hiyo kufedheheshwa kwake Kristo kumeleta uhusiano wa Mungu pamoja na mwanadamu, kwa sababu ni mahusiano yaliyokuwa mbali. Mwanadamu alikuwa mbali na Mungu, alikuwa amepotea, ametazama njia zake. Ndio maana hata majira haya na wakati huu neno la Mungu linapokufikia, haijalishi umepotea, haijalishi hautaki hata kusikia habari za Kristo, sikiliza, Mungu ameachilia nguvu ya kurejesha mahusiano yake pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo popote unapolisikia neno hili, sikiliza, piga sikio lako ili uweze kurejea kwa Kristo, kwa sababu Mungu amerejesha mahusiano yake. Kwa maana hiyo kuna nguvu katika msalaba wa Kristo, au kuna nguvu kupitia mateso ya Kristo kukurejesha wewe kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ameachilia rehema zake, Mungu ameachilia upendeleo majira haya na wakati huu. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu, sikiliza, haijalishi kwamba kuna dhambi umezifanya, haijalishi kwamba kuna maovu umeyafanya, Kristo amekuja kwa ajili yako. Mtazame Mungu, mtazame Kristo kwa mateso aliyoteswa. Ameteswa kwa ajili yako, ameteswa kwa ajili ya maisha yako, ameteswa kwa ajili ya kuhangaika kwako. Kwa hiyo Kristo amerejesha mahusiano baina ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.